Mimi nimezungumza na polisi na wao hawajui. Sasa uongozi wetu sisi uko wapi? Sasa nikirudi kama mwana CCM nasema hapana, tunayo fursa mwaka 2025 CCM ijifungie ndani, ifanye uamuzi bold, uamuzi mkubwa, ututengenezee upya wa CCM kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu ambao watu wakiona watasema hawa wanamaanisha kuondoa matatizo. Lakini kama tusipomwaga oili, watu watatuuliza koni kipya kipi mnatuletea?
Sasa niambie njia ya kumwaga oili sasa. Niambie njia gani ya kumwaga oili? Chama chako kimeshafanya kosa unavyosema wewe. Kimefanya kosa, kimepitisha jina la mtu katika kikao batili, na kwa hiyo upitishaji huo wenyewe ni batili ipso facto.
Kikao si batili, lakini agenda ile imefanyika ndivyo sivyo, na hivyo inakosa uhalali.
Nasema kwa hiyo hakukuwa na kikao cha kupitisha mgombea.
Mkutano mkuu wa Januari 29 hivi nafikiri, kazi yake ilikuwa hii moja, kujaza nafasi ya makamu wa mwenyekiti na kupata utekelezaji wa ilani.
Sawa. Sasa kwa maana hiyo
Kupata wagombea wa CCM haikuwa kazi ya mkutano ule.
ndio nasema balozi kwamba kwa maana hiyo katika upitishaji wa mgombea wa urais wa CCM kikao hicho batili.
Ni kweli
Hiyo function
kilijiredirects kwa lugha nyingine.
sawa. Sasa wewe na Dr. Malisa ndio watu wawili nimewasikia wakizungumza, wengine wanazungumza chini chini, wako wengi sana chini chini, ndani ya vikao vya chai na kahawa na bia wanazungumza sana swala hili, lakini katika hadhara ni wewe ni mtu wa pili baada ya Dr.
Kweli
Malisa.
ndio.
Nguvu gani mlionayo wewe na Malisa ya kuzuia hiyo treni iliyoondoka na kwenda kwa kasi kubwa ya namna hii, kwamba tunapofika Oktoba mwaka huu, huu ubatili uwe umebatilishwa?
Swali zuri sana. Mimi kusema ukweli, namwamini Mungu na kwamba mara kadhaa CCM huwa inakaribia kufanya makosa makubwa, na ni kama Mungu huwashtua dakika ya mwisho wakabadilika. Nina imani Mungu atawapa mioyo ya nyama viongozi wetu, wasijisikie vibaya.